Sura ya nne. Usiku huo Herina na mama yake walilala nyumbani mwa Dina. Walifika wakati kiza cha kaniki kilipokuwa kimeshaingia. Shangazi hakutaka waonekane na macho mengi. Hakika walikuwa na bahati ya mtende kwa vile boma la shangazi lilikuwa mbali kidogo na walikoishi wazazi wake. Jumba lake alikuwa na mtu mwingine ila mfanyikazi ambaye aliishi kwenye chumba cha wafanyikazi. Haikuwa kawaida ya mja huyu kuingia kwenye jumba hilo kama hajaagizwa kufanya hivyo. Kwa hivyo alipowafungulia lango Dina na wageni wake, alienda kujitazamia kiruninga chake kwenye chumba chake. Dina alipika chajio na kuwapakulia wageni wake. Walikula kimya kimya. Mara moja moja, Herina alimuuliza shangazi yake maswali kuhusu maisha katika mji wa matarajio. Dina alimjibu kwa kauli fupi fupi ambazo zilimshangaza sana. Herina hakukata tamaa, alizidi kummiminia shangazi yake maswali. Alitaka kujua kuhusu mwajiri wake. Je, alikuwa na watoto? Je, watoto hao walikuwa wanasoma? Je, familia ya mwajiri wake ilimcha Mungu? Maswali hayo yalimhofisha Dina zaidi. Alimwambia Herina kuwa mwajiri wake alikuwa mtu mzuri. Herina alipochunguza kauli za Dina aling'amua kwamba hakutaka kusailiwa zaidi. Saa 3 usiku walitazama taarifa ya habari kwenye runinga. Miongoni mwa habari kuu za siku hiyo ilikuwa habari kuhusu shughuli za kujisajili kwa wanafunzi katika gredi ya 7. Stesheni mbalimbali ziliwaonyesha wanafunzi katika shule ya Anuai wakijiandikisha. Herina alisikia runinga hii ikipongeza Wizara ya Elimu kwa kumlipia karo mvulana mmoja ambaye alitoka katika aila maskini. Hilo lilimtia huzuni sana. Alijua kwamba kwa kweli si ukosefu wa karo uliomfanya kuandamana na shangazi yake. Kama alivyokuwa amejiambia hapo awali, safari yake ilikuwa kitendawili hasa. Alijiambia kwamba angekitengua kitendawili hicho siku moja. Walipomaliza kusikiliza taarifa ya habari, shangazi aliwaonyesha vyumba vyao vya kulala. Kama lilivyokuwa jumba hili la shangazi, vyumba vyenyewe vilikuwa vya kisasa. Japo Herina alikiona chumba alichopewa kuwa kizuri, hakikumfanya kukidharau kile chake kule nyumbani. Aliipenda nyumba yao. Haikuwa kubwa lakini ilijaa upendo. Hiki cha shangazi kwake kilikuwa kwa kamba ya mbali, na tangu hapo alijua kwamba kamba ya mbali haifungi kuni. Alijiambia kwamba siku moja angefanikiwa kukamilisha elimu yake na kuwajengea wavyele wake nyumba ya kiwango chao. Usiku huo Herina na mama yake walipata usingizi wa mashaka. Mawazo ya kila aina yalifurika kila mmoja akilini. Mama alijawa na majuto kwa kuwa na nia dhaifu. Alijilaumu kwa kushawishiwa haraka na shangazi Dina. Dina alikuwa mmoja kati ya binamu wa mzee Makali ambao walimtembelea mzee huyo mara kwa mara. Japo Bi Makali alikuwa amesikia Dina akihusishwa na mambo yasiyofaa, hakuwa na sababu ya kumsadikisha kuwa angemtendea mtoto wa ndugu yake mabaya. Isitoshe, huyo mume wake alikuwa amezama kabisa huko alikokwenda. Hata baada ya kutumiwa barua ya kumwalika mtoto wao katika shule ya upili ya Kileleni kupitia kwenye mtandao, mwenyewe hakutoa kauli yoyote ya heri wala ya shari. Kwa hivyo, dada mtu alipokuja na kumjuza Bi Makali kwamba mzee mwenyewe alikuwa ameridhia binti yake afanye kazi, Bi Makali alijiona kama asiyekuwa na uneni. Japo mwanzoni alipingapinga, ilibidi akubali. Alipokuwa amejilaza kitandani huku akitazama dari ya chumba chake, Bi Makali alitamani kuwa haya yote yangekuwa ndoto tu. Alitamani kuamka asubuhi na kujipata akielekea kwenye njia kuu, akimpeleka mwanawe shuleni. Herina alitafakari kuhusu mambo mengi. Alijiambia kwamba hakuwa ameyaelewa mengi ambayo yalikuwa yakitokea. Alichojua ni kwamba kwa kweli alikuwa ameshikwa na bila shaka ilikuwa shati ashikamane. Alifahamu kwamba baada ya siku 2 au 3 angekuwa mgeni wa mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usaha. Mama yake angekuwa akililia kule kijijini kwao. Ndugu zake wangekuwa wanaendelea na masomo yao bila hata kuwa na mwao kwamba hakuyaanza yake. Hata hivyo, alijiambia kuwa huu haukuwa mwisho wa maisha yake. Pengine safari hii ndiyo itakayonifungulia milango ya heri. Huenda hata huyu mwajiri wangu akainukia kuwa mwokozi wangu. Huenda ndiye atakayeniauni. Walisema wahenga kuwa riziki i mikononi mwa waja, alijisemea Herina. Herina alizidi kujishauri na kujishawishi kuangaza macho yake mbele. Haidhuru kwamba alikuwa mchanga mno, itamlazimu ajikune ajipatapo. Alijiambia kwamba angefanya kazi ambayo angepewa, bora isiwe ya kumvunjia heshima. Tangu hapo alikuwa amejifunza kusaidia katika kazi mbalimbali za nyumbani. Hata shuleni walikuwa wamejifunza kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wametengeneza mazingira mazuri ya kusomea. Angetumia stadi hizo kujiendeleza huko alikokuwa anaenda. Huenda hata asikae mjini kwa muda mrefu. Akizihifadhi vyema pesa ambazo angelipwa, angeweza hata kujiunga na shule ya upili. Jimbi la kwanza lilimpata Herina akiwa macho. Kuwika kwa jongoo wa jirani kuliamsha ari mpya katika nafsi ya mtoto huyu. Alimwona jogoo huyo kama anayetangazia mwanzo mpya. Hakujua vipi, lakini moyo wake ulikuwa mtulivu zaidi. Ni kana kwamba hakuwa anakabiliwa na tatizo lolote. Alitoka kitandani na kwenda dirishani. Alitazama upande wa mashariki na kuona dalili za mvua ambalo lilitaka kuchomoza. Alitazama upande wa mashariki na kuona dalili za jua ambalo lilitaka kuchomoza. Jua hilo halikumshughulisha sana. Alirudi kwenye kitanda chake na kutazama ukutani. Akrabu za saa zilionyesha ni saa 10:30. Alijitayarisha na kuanza ibada yake asubuhi kupitia kwenye rununu yake. Angekuwa kwao angeenda jikoni kutayarisha staftahi. Hata hivyo, alitanabai kuwa hapo alipokuwa alikuwa mgeni, na bila shaka kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Hakutaka kuwaamsha waliolala. Aliamua kufanya mazoezi yake ya asubuhi. Kwa vile alikuwa na muda wa kutosha, aliamua kukimbia mbio za mchaka mchaka. Japo alikuwa ameacha mazoezi haya kwa muda tangu afikwe na msiba wa kuikosa nafasi katika shule ya upili. Asubuhi hii Herina aliingiwa na hamu ya kukimbia. Alihisi kwamba alihitaji Kuiona siku ikipambazuka. Alihisi kwamba alihitaji kuyapa mapafu yake hewa safi kabla hewa yenyewe haijaanza kuchafuliwa na wingi wa waja. La muhimu zaidi, alihitaji muda wa kuzungumza na moyo wake kuhusu mabadiliko ambayo yalimkabili. Elina alifungua mlango wa chumba chake polepole asije akavuruga amani ya waliolala katika jumba hilo. Mama yake alimsikia akitoka, lakini hakumzungumzia, hakutaka kumkera. Bi Makali alijua fika hulka hii ya mwanawe. Huko nje, Elina alimpata mlinzi langoni mwa boma la shangazi yake. Alimwamkua kwa bashasha. Mlinzi alitaka kumuuliza maswali, lakini alipoona namna alivyokuwa amevaa binti huyu, alijiambia kuwa mwenye macho haambiwi tazama. Hakuona haja ya kumzuia kimwana wa watu kwa vile hakuwa hata amebeba chochote. Elina alifululiza moja kwa moja mpaka kwenye njia kuu. Hapo alikutana na watu wengi, wengine walikuwa wanaongoza punda wao kupeleka bidhaa sokoni, wengine walikuwa wamebeba mitungi mikubwa ya maziwa kwenye pikipiki kuelekea kwenye kiwanda cha kuuzia maziwa. Tutaendelea kutoka hapo, tufike pale.